Turejee kwa Inonga Baka. Umesema kwamba tumemboreshea maslahi na tayari tumemwongezea mkataba, anaendelea kusalia Simba mpaka 2025.
Bado yupo sana Henock Inonga Baka mpaka uchaguzi mkuu ujao wa Tanzania,
Na huko kanda ya Ziwa huko ametupia goli 2.
na atafunga sana Inonga Baka.
Sio kukaba, tunakuzuia.
Yes. Ni kwa sababu tumemboreshea maslahi, kwa hiyo hivi sasa yuko huru, ana furaha, mshahara mkubwa, maisha mazuri. He is very happy man. Kwa hiyo anatimiza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo tumtegemee Henock Inonga Baka akifanya makubwa. Henock Inonga Baka na magoli mengi kuliko washambuliaji watatu wa timu moja hivi.
Washambuliaji watatu wa timu moja.
Henock Inonga Baka, umesema uelewa wako mdogo. Henock Inonga Baka ana magoli mengi kuliko Makambo. Henock Inonga Baka ana magoli mengi kuliko Kambole. Henock Inonga Baka ana magoli mengi kuliko Rajab Yusuf Athmani. Henock Inonga Baka huyo.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia lazima tu nifafanulie.
Umeelewa eh?
Nimeelewa semaji.
Tuendelee.
Semaji, mnakwenda kufunga mwaka. Lakini mashabiki wa Simba wameahidiwa kwamba watafurahi kwenye usajili. Unaahidi bado?
Usajili hatujamaliza. Tunaendelea na usajili. Watu wakae mkao wa kula, ukikamilika tutawatangazia.
Na ambaye atakuwa tayari ameshakamilishiwa usajili mtamtangaza kama ilivyo ada.
Sasa utakaa naye ndani wa nini? Lazima umweke hadharani.
Vipi kesho? Kocha amesema Saido ni mchezaji wa Simba na kwa sababu ni mwajiriwa wa Simba muda wowote anaweza kutumika.
Kila kitu kimeshakamilika kwa Saido Ntibazonkiza. Na nichukue nafasi hii kuwaita mashabiki wa Simba. Kesho kuna tukio la kitalii kunako Benjamin Mkapa kumuona Saido akitumikia Simba Sports Club. Tutakwenda kuenjoy pasi za Chama, pasi za Saido. Taratibu zake zote za kiutawala zimekamilika. Bado masuala ya kiufundi tu, mwalimu mwenyewe ataamua aanze ama asubiri ama amweke wapi, lakini taratibu zake zimekamilika. Na yeye mwenyewe Saido na Burundi nzima wanasubiri kwa hamu kuiona mechi ya kwanza ya Saido Ntibazonkiza akiwa na jezi ya mnyama.
Akiwa na jezi ya Simba Sports.
Na anapendeza, anapendeza kwa sababu jezi zetu zina mvuto. Zinapendeza. Unajua rangi nyekundu ni rangi ya kifalme, rangi ya kimamlaka. Ukivaa unapendeza. Kwa hiyo anapendeza kijana wa watu.
Sawa, mbali na yote hayo, semaji wakimaliza tu mchezo huo bila shaka itakuwa ni safari ya kuelekea visiwani. Nyie ni mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi Cup msimu uliopita mchezo wa finali dhidi ya Azam Sports. Pengine gusia huko mnakwendaje?
Kwa sasa akili yetu na mawazo yetu ni mechi ya kesho. Tunamuwaza namna ya kumfunga milioni 30. Tukishamalizana naye ndo tutaanza mipango ya Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya mechi yetu na Prison utanitafuta tuzungumzie kuhusu Mapinduzi Cup.
Sawa, tufunge na kwamba umejitangaza tayari rasmi wewe ndio msemaji bora wa mwaka 2022. Vigezo gani hapo semaji vimetumika?
Wewe kwanza unakubali, unakataa?
Mimi msemaji sasa usiniingize kwenye kukubali na kukataa. Mimi nitakuwa na vigezo vyangu, tuanze na vya kwako.
Wewe unaona mimi bora sio bora?
Wote wasemaji wote ni bora kwa namna ambavyo
Hamnaga maisha hivyo.
kwa lazima na mimi nipange list yangu.
Kuna moja na mia. Maisha yako hivyo. Kwa moja ni mimi.
Moja ni Ahmed Ally.
Yes.
Pengine pia nikupongeze kwa kazi ambayo umeifanya mpaka sasa, kwa sababu hata mashallah.
Kimsingi hakuna vigezo, ila mimi nimekaa nimeamua kwamba mimi ndiyo namba moja Tanzania.
Kuna mtu amekuja pale kucomment amesema na yeye ni afisa habari bora chipukizi mwaka huu. Hivi comments umeiona lakini?
Sijasoma.
Hujaiona. Ila amekuja kucomment, bila shaka ushamjua bora chipukizi.
Hii feed ya watu wazima sio chipukizi.
Hashim Ibwe. Yeye ni bora chipukizi.
Ndo kachipukizi. Basi atashindana na kina chipukizi wenzie.
Semaje haya, mwaka huu umekuwa mwaka wa namna gani kwako ukiwa ndani ya klabu ya Simba toka umetambulishwa rasmi na ukaungana nayo kule Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup?
Do, tuanze kuzungumzia mwaka tena, si tutachoka.
So mwaka na labda tugusie matukio ambayo kwako yamekuwa machungu kwanza, tuanzie.
Mimi nina matukio machungu.
Semaji, nakumbuka kuna kipindi ulikula Nyayo Taifa pale.
Basi ushalijua.
Sasa ndo uzungumze pia kwa sababu tunamaliza.
Ni lini hiyo?
Mimi nakulaga nyoya mara nyingi tu nikiwa sijisikii.
Kumbe unakumbuka? Kumbe unakumbuka kwamba unakulaga nyama.
Sijisikii na napumzika zangu.
Basi tuzungumzie tukio ambalo kwako limekuwa gumu mwaka huu.
Gumu. Ambao lazimisha, sina magumu mimi. Mimi sina maisha magumu, mimi ni Simba Sports, sina maisha magumu. Usinilazimishe bana.
Semaji, semaji.
Unafikiri kila mtu ana matatizo?
Kwani semaji kuna watu matatizo?
Nafikiri kila mtu ana shida. Hii Simba Sports bwana.
Kumbe una matatizo semaji.
Si unaona Finance amekimbia bwana.
Kumbe hilo ni tatizo.
Tatizo mtu amekimbia timu yake aliyomlea, wewe fanya masiala ni. Hataki kurudi, hataki kuangalia nyuma.
Semaji lina furaha kweli.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kifupi ni kwamba mwaka 2022 umekuwa mwaka wa panda shuka sana kwa sisi Simba Sports Club. Ni mwaka ambao ni mbaya kwa upande wetu kwa sababu hatukuweza kutimiza malengo yetu ya taasisi ya kuchukua ubingwa. Ni mwaka ambao tumepoteza mataji yetu yote mawili. Kombe la ligi kuu tumepoteza vile vile, ngao ya hisani tumepoteza vile vile, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini tulipoteza nafasi ya kushiriki Champions League, michuano ya hadhi yetu, tukaenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba umekuwa ni mwaka mbaya, lakini yameshapita. Tunachukua yale kama mafunzo, tunaganga yajayo.
Gap la alama dhidi yenu na mpinzani wenu linawapa hofu kwenye mbio za ubingwa, maana hii ni mzunguko wa pili na hapa ndipo ambapo watu wanaenda kukusanya kile ambacho walikipanda.
Halitupi hofu, linatupa umakini zaidi wa kuendelea kupambana.
Na mnawaahidi mashabiki kuendelea kufanya vizuri mbeleni.
Yes, tunawaahidi mashabiki tutaendelea kufanya vizuri mbeleni.
Kuna watu tayari wameshajivua kwamba tayari sasa hapa sisi kwenye mbio za ubingwa tunasogea.
Ndivyo ilivyo, ngoma ya mtoto haikeshi.
Ngoma ya mtoto.
Haikeshi. Saa 12 jioni watu wanaingia kulala.
Zungumza na mashabiki hapo kuelekea kesho.
Mashabiki wa Simba Sports Club, habari zenu? Natumai mko salama sana na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tunakwenda kumaliza mwaka huu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize mwaka kwa salama na amani. Lakini tunakwenda kumaliza huu mwaka kwa kushuhudia mchezo bora baina yetu pamoja na Tanzania Prison. Ni mchezo mgumu, ni mchezo wa kufunga mwaka, tunauita funga mwaka na Simba Sports Club. Ni mchezo ambao sisi kama wana Simba tunakwenda kukutana Benjamin Mkapa na kwenda kushauriana masuala mbalimbali ya kijamii na ya kimpira, kupiga stori za hapa na pale, kujuana. Na kama imewahi kutokea haujawahi kuja uwanjani mwaka mzima, hebu fanya kuwa hii ni safari yako ya kwanza kuja uwanjani. Njoo wewe, njoo na mwanao, njoo na rafiki yako. Tunahitaji kuwa kwa wingi siku hiyo uwanjani siku ya kesho. Ni msimu wa sikukuu hii na Simba ikicheza ni sehemu ya sikukuu vile vile. Tukutane Benjamin Mkapa mtu wangu, tukaifurahie Simba yetu, tukauage mwaka 2022 na tukaribishe mwaka 2023. Bwana unyama sana.
Amemaliza hivyo na salute kama ambavyo huwa wanafanyaga wanasimba pale tu ambapo Moses Phiri Jenerali anafunga goli. Huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally akimalizia hapo kuhusiana na mchezo wa kesho. Mchezo ni majira saa 12:15 jioni pale Benjamin Mkapa dhidi ya Tanzania Prison. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.